Mheshimiwa mgeni rasmi, mifuko ya uwezeshaji inayotoa mikopo moja kwa moja kwa kushirikiana na ile inayotoa dhamana imefanikiwa kutoa mikopo yenye thamani ya shilingi trilioni 5.68 kwa wajasiriamali milioni 9,435,455, ambapo miongoni mwao wanawake ni milioni 4,959,890 ambao ni sawa na asilimia 52.7, na wanaume ni milioni 4,475,566 sawa na asilimia 47.3. Aidha, miongoni mwa mikopo yote iliyotolewa, kiasi cha shilingi bilioni 5.51 zilitolewa kwa watu wenye ulemavu, ambao watu wenye ulemavu jumla yao ilikuwa 700,117,095. Na hii inachangiwa sana na mikopo ambayo imetolewa kwenye ngazi ya halmashauri. Aidha, tathmini inaonyesha kuwa sekta zinazonufaika kupitia mifuko ya uwezeshaji na programu zake kwa kiwango kikubwa ni sekta ya kilimo na ufugaji ambayo imepata mikopo kwa asilimia 23.4, ikifuatiwa na sekta ya viwanda na biashara ambayo imepata mikopo kwa asilimia 20.9.
Pongezi nyingi sana kwa serikali ya awamu ya sita, kwani imeendelea kuweka na kuimarisha miundombinu ya kiuchumi pamoja na uwezeshaji wa kimkakati ili Watanzania waweze kushiriki kikamilifu na kupata tija kutokana na shughuli mbalimbali za kiuchumi wanazofanya. Tunaona serikali yetu ikiwekeza katika miundombinu ya barabara, katika miundombinu ya reli, katika miundombinu kwenye maji. Dhamira kubwa ni kuwawezesha wananchi wetu kiuchumi kwenye shughuli zetu mbalimbali tunazowekeza na kuzalisha bidhaa mbalimbali ili tuweze kufikia masoko kwa urahisi kule yalipo. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunafahamu ruzuku mbalimbali zinazotolewa na serikali yetu kwenda kwa wananchi mmoja mmoja. Hivyo tulipofikiria kuhusu kauli mbiu ya mwaka huu ya kongamano letu hili, tuliona ni muhimu sasa tukajadili zile ruzuku anazofikishiwa mwananchi mmoja mmoja, iwe kwenye kilimo au iwe anazofikishiwa pale nyumbani. Mwananchi huyu tunamuwezeshaje ili aweze kuwekeza kuanzia katika ngazi ya familia, ili baada ya muda wa miaka 3 mpaka 5 mwananchi huyu naye aweze kuwawezesha Watanzania wengine waliomzunguka kwa kuwaajiri katika shughuli zile za kiuchumi anazozifanya kwenye eneo lake.
Taasisi za fedha, Stanbic imekusikia hapa na mabenki mengine mko hapa, endeleeni kuhakikisha kwamba mifuko hii na wanufaika wake wanapata mikopo kwa riba nafuu. Stanbic imeanza kupunguza 18 mpaka 12.5. Si mwende kwenye single digit. Hiyo bado ni 12, sio nataka ishuke chini ya 10 iwe moja moja, 9, 8, 7, ili watu wengi wapate mitaji, wafanyie kazi mitaji ile na waweze kurudisha kwa uhakika. Kwa taasisi za fedha mlioko hapo pia muone hili na mwanze sasa. Na mimi natamani sana kikao cha mkutano wa 7 tutakofanyika mwaka huu inshallah, Mwenyezi Mungu akitujalia heri, tukutane hapa tupate taarifa za kubadilika kwa viwango vya riba, badala hizi double digit ziwe single digit. Na kila mwisho kwa taasisi za fedha tena, muendelee kuwa karibu na wananchi, waelimisheni, waambieni mko wapi. Maana wengine hamko vijijini, hamjafika hata wilayani. Waambieni mko wapi na mnapatikanaje, masharti yakoje ya kupata mitaji yenu. Kwa taasisi zenu ziendelee kufanya maboresho ya huduma mbalimbali za uhamasishaji ili wananchi wa kawaida waweze kuzifikia huduma hizo ambazo mnazitoa. Baadhi ya maeneo mabenki yamezungukwa na shughuli za wajasiriamali, lakini sehemu kubwa hawana hata akaunti wala hawajui namna ya kufungua akaunti. Nendeni mkawahudumie wananchi kwenye maeneo haya. Nimalizie kwa kutoa wito kwa wadau wote wa uwezeshaji wananchi kiuchumi Tuendelee kushikamana, tuongeze nguvu katika kutoa huduma zetu za uwezeshaji kama ambavyo nimesema awali kwamba tuangalie zaidi pembezoni mwa miji na vijiji ili kufikia malengo ya nchi katika kukuza uchumi kuanzia ngazi ile ya wananchi kabisa kule chini kwa wale wananchi wanaohitaji mkubwa. Tutapokutana kwenye kongamano lijalo tuwe na mambo makubwa zaidi ya kujivunia. Ni matarajio ya serikali yetu kuwa kupitia kongamano hili mtajadili vizuri sana namna bora ya kuongeza huduma za uwezeshaji na hatimaye mtatoka na maazimio muhimu na mtaenda kuyatekeleza kwa ufanisi. Hii itasaidia kupunguza hali ya umaskini nchini na kuongeza pato la mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla wake. Na hilo ndio lengo mahususi la serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ndugu wageni waalikwa, katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameendelea na azma ya kuwawezesha wananchi kiuchumi kwa kutekeleza utekelezaji wa mikakati mbalimbali ikiwa ni pamoja na haya yafuatayo. Moja, utoaji wa mikopo yenye masharti nafuu kwa vikundi mbalimbali kupitia mifuko na programu za uwezeshaji. Katika mwaka wa fedha 2021/22, serikali kupitia mifuko na programu mbalimbali za uwezeshaji wananchi iliwezesha utoaji wa mikopo ya masharti nafuu yenye thamani ya shilingi bilioni 903 kwa wanufaika wapatao milioni 5.9. Mbili, utekelezaji wa kipindi cha mpango wa kunusuru kaya maskini katika awamu ya tatu ya TASAF kwa Tanzania bara na Zanzibar. Katika mwaka wa fedha 2021/22, serikali iliwezesha utoaji wa ruzuku ipatayo shilingi bilioni 190.6 kwa kaya milioni 1.2 zilizokidhi vigezo kutoka kwenye halmashauri 184 za Tanzania bara na Zanzibar.